Kiangi. Yeye ni George Junior, baba yake ni mwalimu mwimbaji, mama yake mwimbaji, yeye mwenyewe mwimbaji, wadogo zake wawili wote mabinti ni waimbaji. Sasa ione hiyo familia ilivyo. Niko naye hapa kwenye huu mkutano wa makambi hapa Msingwa SDA Church. Nataka tusikilize yeye maandalizi yake yakoje, maana vijana mara nyingi wakishaimba tu wanatembea, wanasema wanatambaa, lakini nataka kujua yeye na wenzio wamejipangaje, maana wameimba pale. Nitakupitishia kidogo ili uone hawa vijana wamefanya namna gani. Habari yako?
Salama, habari za wewe?
Nzuri kabisa. Niambie, nishatambulisha jina lako kwa sababu nakufahamu kwamba wewe ni George.
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Niambie. Yeah, unaimba kwaya ya vijana?
Naimba kwa ya vijana Msingwa.
Vizuri. Nyinyi mazoezi huwa mnafanyaga saa ngapi?
Mazoezi huwa tunafanya, kwanza nianze na siku. Tunaanza siku ya Jumapili saa 10, kuanzia saa 9 mpaka saa 11, saa 12, lakini pia kuna siku ya Jumanne. Lakini pia haitoshi, kuna siku ya Alhamisi.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi ni mazuri tu.
Okay.
Tunamshukuru Mungu.
Mmejiandaa kuimba nyimbo ngapi hapa kwenye huu mkutano? Maana nimeambiwa kwamba huu mkutano ni wa siku 7 mkiwa hapa.
Ni kweli. Kwa kwetu sisi vijana tumejiandaa sana.
Okay.
Yaani tumejiandaa sana kuwalisha neno la Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Unategemea nini kwenye huu mkutano mpaka uishe?
Nategemea makubwa. Yaani watu cha kwanza wasogee wasikie neno la Mungu, maana kuna wachungaji. Wachungaji wameshafika, lakini pia licha ya wachungaji kuna kwaya nyingi. Lakini pia kuna program za watoto. Kwa hiyo kiujumla tumejiandaa vizuri.
Okay. Na unasoma?
Anasoma.
Uliwahi kusikia habari ya ukatili?
Ukatili nishawahi kusikia.
Unaweza ukanieleza nini? Unajua nini hasa juu ya ukatili?
Ukatili, kuna ukatili wa aina nyingi.
Ndio.
Kuna ukatili, kuna wanawake, tunasikiaga kuna ukatili kwa wanawake, ukatili wa watoto. Yaani ni pale ambapo unashindwa kutimiza matakwa. Kwa mfano mtoto mdogo unaweza kumfanyia ukatili kutomtimizia mahitaji yake, kwa mfano kumpeleka shule.
Yeah, okay.
Hilo ni moja kati ya hitaji. Lakini pia malezi bora.
Okay.
Huo nao ni ukatili.
Pamoja na hayo, ninachotaka kujua mfano kwenye kuimba.
Ndio.
Unadhani humu kanisani watu wanafanyanaga ukatili pia?
Hapana, kwa Yesu hamna ukatili.
Kwa Yesu hakuna ukatili?
Hapana ukatili.
Okay. Kwa mfano kama wewe ukiwa hujaja kwenye zoezi siku mbili tatu, alafu nyimbo zote unazijua, alafu ukaambiwa siku na mwalimu kwamba George hakuna kuimba, uone kwamba ni ukatili?
Hapana, sio ukatili.
Ni kwa sababu gani?
Ile itakuwepo ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Maana sikuweza kutimiza kile ambacho ningetakiwa kukitoa. Mungu ameniwekea karama ya kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo ninaposhindwa kuitimiza, hapo ninapofanyiwa kitu chochote na mwalimu, maana yeye tayari ni kiongozi. Japokuwa tumemchagua sisi, lakini hata mbingu nao zinashuhudia. Kwa hiyo nisipomtii, itimizi hata Mungu mwenyewe nimeshindwa kumtii.
Okay. Kwa maneno ni kwamba pamoja na kwamba tuko kanisani, lakini kati ya watu ambao wanahitaji kuonyesha discipline sana ni watu wa kanisani.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu imeanza kusemeka sasa, watu wanasema unajua bwana, wao ni Wakristo tu lakini mambo yao ovyo ovyo. Wewe kama kijana ambaye ni kijana wa Yesu, uko kwenye hizi program za Yesu, unaambia nini vijana wenzio ambao wanaona kama kuja kanisani ni mambo ya kipuuzi tu, kuimba ni uhuni tu? Wewe unawaambia nini?
Nashauri vijana kwa hiyo dhana ambayo ipo, naomba uiondoe. Kwa Yesu cha kwanza ni raha.
Ndio.
Unapomwimbia Mungu unapata burudiko la kimoyo, lakini pia licha tu ya burudiko, lakini unakuwa karibu na Kristo.
Okay. Nakushukuru sana.
Ubarikiwe.
Nashukuru. Mungu aendelee kukubariki sana.
Ubarikiwe. Amina. Na wewe pia.
Ulikuwa na mimi naitwa Nyapara, ni kwa jina langu na jina la kazi ni DR, maana yake director. Ukiniita doctor si kwamba umekosea, maana ndio nasomea.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Na wewe pia.
Asante sana.
Sawa, nashukuru.
Haya. Mpenzi mtazamaji, ni kama kawaida mimi wako Nyapara ninaendelea na programu zangu hapa, niko Msingwa. Programu zinapozidi kuendelea, basi mimi napata burudiko na imani kabisa kwamba pamoja na kwamba nimekuja hapa kuangalia habari ya huduma yangu, lakini mimi pia nitabadilika, nitakuwa niko vizuri. Nikukumbushe jambo moja, kataa ukatili, maana wewe ni shujaa.
Nasi tunalo neno lile la unabii lililo imara zaidi, nasi tukiangalia kama taa ing'aayo, mahali penye giza patafanywa vyema.